Kwa faida yako utakwenda upate muda usome kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho. Utaona namna kanisa lilivyokuwa linakuwa. Lakini ukisema neno kukua unamaanisha kitu kilichozaliwa. Si ndio wapendwa? Kitu kinachozaliwa. Kanisa linazaliwa, then lina grow, linakuwa na kuongezeka na kustawi na kufikia viwango vinavyopasa. Lakini kuna sentensi tunasema ukomavu, kukomaa. Kanisa likifika mahali likikomaa, maana yake tafsiri yake linatakiwa livunwe, si ndio wapendwa? Linatakiwa livunwe. Lakini sisi kanisa ukomavu wake ni wakati Yesu atakapokuwa anakuja kulichukua, ndio litakuwa limefikia ukomavu unaostahili. Lakini kabla ya hapo kanisa linaendelea kukua, hata ukiwa na watu 1000, 2000, 10,000, 200,000, milioni, milioni nyingi za watu, stili kanisa lako linakuwa. Hata kama watu wana vipawa na karama na huduma mbalimbali, stili kanisa lako lina grow. Sawa watu wa Mungu. Lakini kanisa linakuwa katika maeneo makubwa matatu ambayo yanajulikana sana. Eneo la kwanza linakuwa kiroho. Eneo la pili linakuwa kiidadi, lakini eneo la tatu linakuwa kijiografia, kwa maana ya kuenea maeneo mbalimbali mpaka misho ya nchi. Jamani, amen. Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake alisema, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa tulipo Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata misho ya nchi. Alikuwa anazungumza upande wa kijiografia, lakini kiroho alizungumza akasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, akiwa na maana ya kwamba kukua sasa kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu hiki ni Daktari Luka, ndiye aliyeandika kitabu hiki, lakini pia alianza na kitabu cha kwake kile kinachoitwa kwa jina lake Luka Mtakatifu. Wataalamu wanaita kile cha Luka wanaita volume 1, cha Matendo ya Mitume wanasema volume 2. Maana yake alipokuwa anakiandika kitabu cha Luka hakumaliza, alipozi kidogo, alafu baadaye ndo akamalizia kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini ni muunganiko volume 1 na volume 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunasema kusudi la kuandikwa kwa kitabu hiki lilikuwa ni kutoa taarifa au takwimu za ukuaji wa kanisa. Yaani kusudi la kitabu kizima cha kuandikwa kwake ni kwa ajili ya ukuaji au kutoa takwimu za ukuaji wa kanisa. Lakini pia wataalamu wanasema kitabu hiki kinakadiriwa kuandikwa mwaka wa 63 mpaka 70 baada ya Kristo, makadirio. Lakini Luka wakati anaandika alikuwa anamwandikia mtu mmoja anayejulikana sana kwa jina la Teofilo, ambapo ukisoma kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu cha Matendo ya Mitume utamwona Teofilo akiwa anaandikiwa habari za namna Yesu alivyoanza kazi na kuendelea kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo tujikite kwenye eneo moja tu la kukua kiroho, kwa sababu lile eneo la Eneo la kukua kiroho lina vipengele vyake vingi tu. Eneo la kukua kiidadi lina vipengele vyake, lakini pia eneo la kukua kijiografia lina vipengele vyake. Lakini msingi mama ni kiroho. Kukua kwa kanisa kiroho ndio msingi unaobeba kuongezeka kwa watu kwa idadi, lakini pia kuenea kwa kanisa mpaka duniani kote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili eneo la kwanza la kukua kiroho, kanisa linapokuwa kiroho lina vitu vyake vingi ndani yake ambavyo vinalipatia picha, au watu walioko nje wanapata picha na kuona kwamba kanisa linakuwa. Church is growing. Wanaliona kutokana na vitu vinavyotokea ndani yake. Na kama binadamu mnavyoona anapokuwa baada ya kuzaliwa, anapoendelea kukua, kuna vitu tunavyoviona vinatuambia huyu anafanya nini, anakuwa. Lakini kama hakui pia tunajua kwamba huyu hakui. Na ndio maana kuna neno udumavu likazaliwa, pia wakapata na neno lingine wasema huyu ana nini, anakwasha koo, hawezi kukua. Kwa sababu kinachozaliwa lazima kikue. Au utasikia neno lingine, huyu yuko mahali pa ukame, maisha yamempiga. Lakini kanisa linapokuwa, jambo la kwanza kabisa ambalo linakuwepo ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa na maombi ya kutosha. Uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwepo ndani ya kanisa kama mtu mmoja, kama kusanyiko, kama mwili wa Kristo. Roho wa Mungu anakuwepo kwa utele. Roho wa Mungu anakuwepo kwa viwango vya juu. Maombi yanakuwepo ya viwango vya juu. Watu huomba sana, watu hunena kwa lugha sana, wakiwa wamejaa nguvu za Mungu. Kanisa linafanya nini? Linakuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa una increase nguvu, unajenga stamina, unaongeza uwezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaongeza nini? Uwezo. Kama nguvu zilikuwa kidogo, basi zinaongezeka kwa sababu unakuwa. Kama ulikuwa na uwezo wa kutembea umbali mfupi, basi utaweza kadri unavyokuwa utakuwa na uwezo wa kuongeza hatua zako za kuendelea mbele zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachukua nafasi sana, maombi yanachukua nafasi sana. Watu wanaokuwa kiroho sio watu wa kawaida. Mtu anayekuwa kiroho, kanisa linalokuwa kiroho sio kanisa la kawaida. Jamii inatambua kwamba hapa kuna kanisa. Mazingira yanatambua kwamba hapa kuna kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata waumini wenyewe, washirika wenye kanisa, wahusika, wanatambua kwamba hapa tunapiga mbio, tunaenda mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Umeiona hii hapa imeandikwa kwenye madhabahu yetu. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu yao wala hawatazimia. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa kiroho. Kanisa linakuwa kiroho. Maombi yanakuwa sehemu ya muamini. Na wakati tunapoendelea kukua kiroho, Roho Mtakatifu yupo, lakini pia Maombi yanafanya kazi, neno la Mungu linahubiriwa kwa ujasiri. Jamani, amina. Neno la Mungu linahubiriwa kwa ujasiri. Kila anayeinuka kuhubiri neno, wenye nafasi ya kuhubiri neno, iwe mtaani, iwe kanisani, wanalihubiri neno kwa ujasiri, wanamtangaza Yesu kwa ujasiri na kwa mamlaka yote, pasipo uoga wa aina yoyote, pasipo hofu ya aina yoyote. Nataka nikwambie, lile kanisa la kwanza, wakina Petro, wakina Yohana, walipojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, walipokaa kwenye maombi, wakalihubiri neno kwa ujasiri usio wa kawaida. Wakatangaza habari ya kwamba Yesu Kristo, Yesu Bwana, Yesu ni Kristo, Yesu ni Bwana. Wakati ule Wayahudi walikuwa wanamtazamia Masihi, na alipokuja Wayahudi wengine wengi hawakuelewa kwamba yeye ndiye. Na alipokuwa ameendelea na kujitokeza na kufanya kazi zake, Wayahudi waligoma, wakasema hapana, huyu siye. Waliokubaliana naye likawa kundi fulani hivi. Hawa wengine wanaendelea kumngojea Masihi, hawa wengine wamempata. Sasa baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, wakati Yesu ameondoka, hawa wakaanza kuhubiri kwa ujasiri mkubwa kwamba Yesu ndiye Masihi, Yesu ndiye Kristo, yule ambaye tulikuwa tunamtazamia ndiye huyu amekuja. Ingawa wengine hamjaelewa, leo tunawatangazia kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Kristo, yeye ndiye aliyeandikiwa na Mungu tangu zamani, yeye ndiye aliyenenwa na manabii ya kwamba atakuja atatukomboa, na wokovu wake umetujilia. Na wakatangaza kwa ujasiri habari za kufufuka, za kufa kwake na kufufuka kwake pasipo uoga wa aina yoyote. Kwa hiyo kanisa linapokuwa linakuwa limejaa Roho Mtakatifu, lina maombi, neno la Mungu linahubiriwa kwa ujasiri. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Na mimi nimesimama mbele yako, nina ujasiri karibia wote, sina wasiwasi, nina ujasiri wote. Amen. Lakini pia kanisa linapoendelea kujawa na Roho Mtakatifu na maombi na neno linahubiriwa kwa nguvu, kwa ujasiri, pasipo hofu yoyote, karama za Roho Mtakatifu zinaanza kutenda kazi. Amina. Karama za Roho Mtakatifu zinaanza kutenda kazi ndani ya kanisa. Wanainuka watu wenye hekima, wanainuliwa watu wenye maarifa, wanainuliwa watu wenye imani, wanainuliwa watu wenye uwezo wa kuponya, karama za kuponya, wanainuliwa watu wenye uwezo wa kufanya miujiza, wanainuliwa watu wenye uwezo wa kupambanua roho, wa kutafsiri lugha na wa kunena kwa lugha za aina tofauti tofauti. Karama zinatokea za kutosha na huduma mbalimbali zinazaliwa wakati kanisa linapoendelea kukua. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Na wakati karama hizi zinaendelea kufanya kazi, mojawapo ni hii tunayoendelea nayo ya ujenzi. Hii ni imani ambayo ni kubwa kupita kiwango. Yaani tukirudi kule tulikotoka, wakati maono yanaanzishwa, usingekubali kwamba ramani hiyo ijengwe. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu kabisa. Ilitakiwa imani, si ndio? Ilitakiwa nini? Imani ambayo inatokana na ukuaji wa kanisa ambao ni Roho Mtakatifu na maombi. Mtu akikaa katika Roho Mtakatifu na katika maombi anaanza kupata na maono. Kwa hiyo kanisa, maono haya wakati yanazaliwa, maanake kanisa lilikuwa kwenye piki hii hapa ambayo tunaizungumza. Sawa, watu wa Mungu. Na pia wakati Kanisa linapoendelea kukua, hizi karama zinafanya kazi. Akiingia mtu asiye sahihi ndani ya kanisa, watu hutambua, watu hujua. Hata akiendelea kuwepo kwa muda mrefu, lakini watu wanajua huyu sio mtu sahihi. Kwa nini? Roho Mtakatifu anaachilia karama. Hata ukikutana na mtu uso kwa uso hivi, unaweza ukamtambua, ukamwona nje mpaka ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa linapokuwa, unamwona mtu nje mpaka ndani. Amen. Lakini pia uponyaji huwa unatokea sana. Uponyaji dhidi ya magonjwa. Kanisa linapokuwa, uponyaji dhidi ya magonjwa unakuwa mwingi. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanaachwa huru, watu wanatakaswa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapokuwa, magonjwa yanaponywa. Na mimi nina ujasiri na nina uhakika, nina imani kubwa kwamba magonjwa yanapona. Na hata leo Bwana ataponya watu hapa. Bwana atafungua watu hapa. Bwana atajaza roho watu hapa. Bwana atawapa watu mafunuo hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiwepo hakuna lisilowezekana. Lakini jambo lingine, ishara zinafanyika sana. Wakati kanisa linapokuwa lipo kwenye piki ya Roho Mtakatifu, kwenye maombi, neno linahubiriwa, karama zinafanya kazi, ishara zinatokea na miujiza na maajabu yanatokea. Amen. Ishara, miujiza na maajabu vinatendeka. Nikuombe pamoja nami tusome maandiko machache. Yote yanatoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Maybe tukiongeza moja kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 19, ili utasoma kwa wakati wako. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 31. 4 mstari wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. 4:29. Rudi nyuma kidogo, mstari wa 29, sura ya 4 mstari wa 29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri. Mstari wa 30, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. 5 mstari wa 15.
Mstari wa 15 anasema hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Jamani, amina. Mstari wa 12 tunaweza kuusoma tena kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Nadhani niishie hapa katika kusoma maandiko. Jamani, amina. Hii yote imetuthibitishia yale ambayo nimeyaweka hapa, ya kwamba kanisa linapokuwa, watu wanapokuwa kwenye viwango vya juu katika Roho Mtakatifu, mambo haya yanatokea. Jamani, amina. Mambo haya mema yanatokea. Kanisa linakuwa kwenye viwango vya ubora katika kuomba. Watu wanakuwa na nguvu ya kuomba. Watu wanakuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu. Tena hawamtafuti katika hali ya kawaida. Humtafuta Mungu kwa bidii, humtafuta Mungu kwa viwango, na Mungu huonekana katikati yao, na Mungu hushuka katikati ya watu wake, na Mungu hujidhihirisha katikati ya watu wake. Wakati anaachilia vipawa vya Roho Mtakatifu, Mungu anajitukuza katikati ya kusanyiko. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, katika nyumba yake ambapo tumekusanyika, yeye ambaye ninamtangaza yupo katikati yetu, tayari kwa kulihudumia kanisa lake, tayari kwa kuligusa kanisa lake, tayari kwa kutujaza Roho Mtakatifu, tayari kwa kutupa hatua tena za kuomba, tayari kwa kutuwezesha, tayari kwa kutuinua, tayari kwa kutupaka mafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akiwepo katikati ya kanisa, nataka nikwambie kanisa sio la kawaida. Wewe hautakuwa wa kawaida. Familia yako sio ya kawaida. Mipango yako sio ya kawaida. Kazi zako sio za kawaida. Mwenendo wako sio wa kawaida. Dunia lazima ishituke. Huyu anawezaje kuishi namna hii? Ni kwa sababu nakuwa Roho wa Bwana yuko ndani yako, maombi yapo, Bwana anatenda kazi pamoja na wewe. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Mungu yuko ndani yangu, ananiwezesha. Roho wa Bwana yuko ndani yangu, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naye si mwingine ni Roho wa Bwana ndiye atutiaye nguvu, kama ilivyoandikwa, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Yeye anaachilia nguvu ya kuomba, yeye anaachilia nguvu ya mafunuo, yeye anaachilia nguvu ya karama, yeye anaachilia nguvu ya uponyaji, yeye anaachilia nguvu ya uzima. Katika jina la Yesu, sisi ni washindi na zaidi ya wanaoshinda. Wapendwa, haleluya, haleluya. Tukiwa katika Roho, sisi ni viumbe vya hatari. Nataka nikwambie wewe si wa kawaida. Ukituni volume ukahamia viwango vya kiroho, nataka nikwambie mwendo wako wa kiroho sio wa kawaida, mwendo wako wa kiuchumi sio wa kawaida, mwendo wako wa kimaisha sio wa kawaida, mwendo wako wa kielimu sio wa kawaida. Kila mtu ataadimaya, kila mtu atasema hakika hapa yuko Mungu. Jamani, amina. Wapendwa, amina.
Tujae Roho Mtakatifu. Tujae Roho Mtakatifu. Tujae Roho Mtakatifu ili tutembee kwenye viwango, ili tuendelee kukua, ili tuendelee kuongezeka. Mambo yanayotusumbua madogo madogo yatayeyuka yenyewe. Changamoto zinazotusumbua zitayeyuka mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu iko pamoja na sisi. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Nimsikia baba mmoja. Najua unaposikia habari za watu wengine, uwezo wa watu wengine, unatamani. Si ndio wapendwa? Hasa wanaofanya vizuri. Dr. France, samahani kupongeze mbele ya watu. Samahani nikupongeze mbele ya watu. Huyu jamaa ana majukumu mengi sana. Sana. Lakini kila mahali anapokuwepo anawajibika kama yuko free vile. Yaani kama ana muda wa kutosha. Sio kama amebanwa. Jumapili utamkuta kanisani saa 12 yuko kanisani. Anafanya mambo yake kwa wakati na kwa weledi, na kupongeza mtumishi wa Mungu. Lakini nimemsikia baba mmoja kanaambia sisi wachungaji at least per day unaomba masaa 7. Yaani haya sio ya kwamba uliomba ukakata ukatunza mawili ukaenda tena baadaye ukakata ukatunza moja usiku ukaongeza ukaunganisha unga. Yeye anakwambia yani tangu umeanza kama uliingia saa 1 umalize inapogonga saa 8 juu ya alama pa, unakuwa umemaliza masaa yako 7. Uko kwenye uwepo wa Mungu na mtafuta Mungu. Nikapiga mahesabu nikaambia kama roho hayupo hiyo safari ni mzigo. So unajua tena kama roho hayupo, tukianza maombi nyayo ya kutosha inazaliwa. Hata kama haikuwepo inazaliwa tu. Kwa sababu nguvu ya mwili kwa asili haiwezi kupambana na mambo ya rohoni. Na unapoingia kwenye maombi unaingia ulimwengu wa pili. Yaani unatoka ulimwengu wa kwanza unaingia ulimwengu wa pili. Ili usurvive kwenye ulimwengu huo wa pili ambao unaitwa ulimwengu wa roho, lazima uwe giant huku ndani. Sasa kama nazungumzia upande wetu sisi wachungaji sasa. Kwenu washirika, Yesu alisema Petro, mmeshindwa at least hata saa moja tu. Mmeferi mtihani wa lisali moja. Walikuwa wameshindwa. Akaenda tena akarudi akakuta bado wana usingizi, macho mazito. Hawakuweza kufaulu. Lakini mimi nikapiga mahesabu ili niweze kufaulu huo mtihani wa masaa 7 pasipo kukoma, lazima nijizoeshe mambo ya rohoni. Unajua kama wewe ni mkimbia mbio au ndio unaanza kukimbia mbio, unajifunza kukimbia mbio. Ukitoka baru wanaita, ukitoka baru, ukifika mahali fulani unakuta huku ndani kuna waka moto kwenye kifua. Kwa hiyo inabidi upunguze kidogo. Kwa hiyo unaanza safari kidogo kidogo, mwisho wa siku utafikia. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Na mimi niko kwenye jaramba saa hizi na nakula tize kidogo kidogo. Kwa nini natamani watu wanaofanya vizuri? Amina, watu wa Mungu. Tamani watu wanaofanya vizuri. Kuna watu wakiingia magotini, nataka nikwambie shetani anaelewa. Yaani kuna watu ambao hata wachawi hawapendi kukaribiana nao kwa sababu muda wote wako fire. Muda wote wako moto. Akitaka aje mzima anakuta moto ni mkali, hawezi kumzimisha. Kanisa linapokuwa linakuwa namna hii, linakuwa moto, linakuwa kwenye viwango vya juu, Waombaji binafsi bila kuagizwa wanakuwa wa kutosha, wa kufunga na kuomba, wa kuomba masaa ya katikati mchana, wa kuomba jioni, wa kuomba usiku, hawapangiwi. Pamoja na maombi ya kupangiwa, kanisa linapokuwa linakuwa kwenye piki ya hali ya juu, na adui hawezi kuingia ovyo ovyo na kuleta mashambulizi. Mnakumbuka ile story ya Yesu ya wakati yeye alikwenda kapanda ngano, alafu asubuhi wakakuta na magugu yameota. Wakamuuliza, Bwana, ilikuwaje? Kumbe mwovu wakati watu wamelala akaenda kapanda nini? Magugu. Bwana mkubwa, basi naomba tuyang'oe. Akasema hapana, yaacheni. Msije mkang'oa pamoja na ngano. Yaacheni yakuwe pamoja na ngano. Yako majira nitatenganisha mwenyewe wakati wa mavuno. Magugu peke yake na ngano peke yake. So inawezekana katika kusafiri kwetu kwenye hili basi ambalo tunasafiria kwenda mbinguni, ziko ngano za kutosha na magugu ya kutosha, ila Bwana mkubwa amesema tuyaache. Ila sisi tutayashindaje? Washa moto wa Roho. Si ndio wapendwa? Washa moto wa Roho. Yenyewe yawe yanafifia, yawepo lakini yanaendelea kufifia. Ila na mimi ningekuwepo wakati ule ningemshauri Yesu kama walivyomshauri wenzangu, tung'oe Bwana, sababu yanasumbua. Ukitaka kupeleka mzizi huko unakuta kama vile wao ndio wametanguliza tanguliza. Ukitaka kuchanua hivi unakuta wanaleta leta upinzani. Sasa namna ya kuwapuruni ni kwenye maombi, ni kujaa Roho. Jamani, amina. Ukijaa Roho unakuwa moto. Ukiwa kwenye maombi unakuwa moto, unakuwa na uwezo wa kushinda upinzani wa kila aina. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Kila mmoja kwenye nafasi yake, kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja na cheo chake. Tukifika kwa Bwana wote tunatafuta nafasi. Tukifika kwa Bwana wote tunamtaka Bwana na nguvu zake, bila kujali mazingira yetu, bila kujali hali zetu, bila kujali kazi zetu. Wote tunataka kujaa Roho, wote tunataka kuomba, wote tunataka kumpendeza Mungu aliye hai. Amen, watu wa Mungu. Kumpendeza Mungu sio kwa watu wenye heshima peke yao, sisi wote, kila mmoja anastahili. Amen. Roho wa Bwana ataachilia karama nyingi sana, karama za kutosha, upako wa kutosha, miujiza ya kutosha, imani kubwa itazaliwa. Yaani kuna watu watazalishiwa imani ndani yao kwa sababu wamejaa Roho, wanamuomba Mungu kila wakati. Utashangaa unaamini mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Nimeona rafiki yangu ameandika kwenye t-shirt yake maneno makubwa ya kutisha. Nikasema hii ni imani ya hatari. Hii dunia ni ndogo sana, haiwezi kutushinda. Umeelewa? Hii dunia ni ndogo sana. Yaani huyu kapata perception isiyo ya kawaida. Wakati wengine wanalia na dunia, yeye anasema this world is so small, it can't defeat us. Hii dunia ni ndogo, ni kakipande amekaona. Kwa nini ameona hivyo? Ndani kuna Roho Mtakatifu na anaomba. Matatizo ni kitu kidogo, kadunchu kako hivi. Changamoto ni kitu kidogo, lakini ukiwa katika mwili tutalia wote hapa, kila mtu atakuwa analia. Yaani kila mtu atakuwa analia. Kila mtu atakuwa analia. Kwa nini watu wa Mungu? Kwa nini tunaonekana namna hii? Kwa sababu liko tumaini ndani yetu. Ndio maana tuko namna hii. Vinginevyo ingelikuwa tumeshika mikono mtaani. We Mungu uko wapi Mungu? Mtaani huko. Lakini kwa sababu tunalo tumaini, tunamwamini Mungu, tunaomba, Tumejaa Roho, na ndiyo maana bado tunasonga mbele, na ndiyo maana tunayaona hata yaliyoko mbele yetu. Iko siku yatayeyuka, iko siku yatapita, iko siku yatakwisha, kisha tutavuka twende upande wa pili. Iko siku jambo lako litakwisha, iko siku jambo lako litakwisha, ipo siku pito lako litakwisha.